Kutoka hapa msibani hapa Kigamboni, mkuu wa wilaya wa Kigamboni pia amepata nafasi ya kuja kutoa pole na akazungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa mambo amegusia ni pamoja na uendeshwaji wa magari ya maroli kwa kasi maeneo ya huko Kigamboni ambayo yamekuwa yakipelekea ajali nyingi, kwani hata kifo ambacho kimemkuta msanii Maunda Zorro kilitokana na ajali ya gari yake kugongana na lori. Sasa huyo hapa mkuu wa wilaya wa Kigamboni akifunguka.
Kama ambavyo ni kawaida ya Watanzania tulivyo, mwenzako anapopatwa na tatizo basi unashiriki na wewe kwa njia moja ama nyingine. Lakini mbali ya kwamba kuwa ni kiongozi kwa nafasi yangu, kwa eneo langu, lakini bado ni Mtanzania, na Maunda kwa nafasi nyingine alikuwa ni mdogo wangu. Yaani hilo liko wazi kwa sababu Maunda na Mwasiti wamekuwa hivyo. Wakati mwingine hata tulikuwa tukiwa naye anafika nyumbani na mambo ya aina hiyo na kushiriki nasi katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo mbali ya kwamba ni kiongozi, lakini pia Maunda ni mdogo wangu kabisa, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo nimeguswa kwa njia hiyo, nimesikitika sana, bado mdogo, na ukizingatia pia na watoto wake bado ni wadogo pia. Ni kazi ya Mungu, tunasema haina makosa, lakini kibinadamu inakuwa inatuumiza. Inatuumiza sana. Lakini nyingine inatupa funzo kwamba hizi ajali za barabarani, sisi wote kwa nyakati zetu tofauti, kila mtu unapokuwa barabarani unapaswa kuwa mwangalifu sana. Tunasema dereva sio wa gari lako peke yako. Una magari lililo mbele yako, linalokuja, lililo nyuma yako na pembeni kote kote unaangalia. Kwa hiyo tulizingatie hili. Yaani huu ni wito ambao nautoa kwa watu wote. Tuwe makini tunapokuwa barabarani, tuzingatie sheria za barabarani, lakini pia tuwe na utayari ama na uharaka wepesi wa kuobserve katika pande zote za barabara na maeneo yote, ili kuangalia uwezekano wa hatari yoyote iliyo mbele yako na uweze kuiepuka kwa haraka.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo hapo umegusia hilo swala la ajali. Kuna mdau leo ametutumia message baada ya kifo cha Maunda, akasema madereva wa malori wamekuwa wakiendesha spidi sana huko Kigamboni na wengine wamekuwa wakisababisha ajali za vifo za watu wengi tu ambao ni wa kawaida ambao hawajulikani. Kwa hiyo wakawa wanatamani sana kusikia kauli yoyote kutoka pia kwenu serikali kuhusiana na hilo.
Tumeangalia hilo, tumeliona na tulishaweka mkakati wa kuanza kupitia doria. DTO kwa maana ya kamanda wa usalama barabarani kwa upande wetu wa Kigamboni amekuwa akifuatilia sana hilo. Usiku amekuwa na doria za mara kwa mara na timu yake katika maeneo mbalimbali, lakini linapotokea jambo tunajifunza kitu na tunaongeza mbinu nyingine mbadala. Kwa hiyo tutakaa tutaliangalia kwa undani zaidi, tunaweza kutumia njia gani ambayo itakuwa na wepesi na nzuri zaidi kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti hiyo hali, na kwa kuangalia hao wenzetu ambao ni hao madereva wa malori kwa nyakati hizo za usiku, wanatembea speed wakitokea wapi na uharaka huo unakuwa wa kuelekea wapi. Kwa hiyo tutajikita huko, lakini tayari tulikwishaanza kulifanyia kazi kwa kufuatilia.